بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قوله: ويتكبير في العيدين وإظهاره في المساجد والطرق والجهر به من أهل القرى والأمصار. Ni sunna takbir katika idi mbili na kudhihirisha takbira hizo misikitini na njiani na kusema kwa nguvu takbira hizo min ahli alqura wal amsar, katika watu wa vijijini pia katika watu wa mijini. Wayataakadu fi lailatay alidaini wa fil khuruji ilaiha, na inakokotezeka hiyo takbira katika siku mbili zaidi na pia kutoka kwenda katika sala ya Idi. Wa fil adha, na katika Idi al-Adha yabtadi'u at-takbiru al-mutlaq min ibtida'i 10 Dhil-Hijja. Katika Idi al-Adha huanza takbira hizo mutlaq zilizoachiliwa kuanzia mwanzo wa kumi la mwanzo la Dhul-Hijja. Mwanzo kabisa tarehe 1 ya Dhulhijja zinaanza hizo takbir mutlaq. Takbir mutlaq ni zile ambazo hazikufungwa na baada ya sala, hazikuwekewa sharti ya kwamba zisemwe baada ya sala. Hizi ni wakati wowote mahali popote. Walmuqayyad, na takbir muqayyad zilizofungwa min salati alfajri, hizi zinaanzia salatu alfajri yauma Arafa, siku ya Arafa, ila asri akhiri ayami tashriq, mpaka al-asri ya mwisho wa siku za tashriki. Hizi ni takbir muqayyad zinazosemwa baada ya kila sala ya faradhi. Hizi zinaanzia siku ya Arafa, sala alfajiri ya siku ya Arafa mpaka siku ya tatu ya mwisho katika siku za tashriki tatu. Qala Allahu ta'ala: walitukmilu al-idda walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, ili mkamilishe idadi na mtukuze Allah kwa vile alivyokuongozeni, wa la'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru. Hii ndiyo dalili ya takbira hizo. Qala al-Qurtubi fi tafsiri hadhihi al-aya ma'nahu al-haddu ala at-takbir fi akhir Ramadhana fi qawli jumhuri ahli at-ta'wil. Maana yake ni kuhimizwa takbira mwisho wa Ramadhani katika kauli la kundi la watu wa tafsiri wanaofasiri Qur'ani. Kwa hiyo ndio dalili ya takbira hizo mutlaq zinazosemwa wakati wowote. Hii ni katika Eid al-Fitri. Katika Eid al-Fitri takbira hizo zinaanzia baada ya mwezi kutoka wa Shawwal, zinaanza takbira hizo za Eid. Ama katika Eid al-Adha zinaanzia tarehe 1 ya Dhulhijja mpaka kumalizika kwa zile ayamu, mpaka siku ya 10. Siku ile ya Arafa zinaanza muqayyad. Siku ya Arafa zinaanza takbira muqayyad zinazosemwa baada ya kila swala ya faradhi. Na hizi sunna yake pia ni kila mmoja aseme peke yake. Kila mmoja aseme peke yake, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kila mmoja aseme peke yake, sio kusema kwa pamoja msikiti mzima na kwa sauti ile, sio lazima, sio sunna vile. Sunna ni kila mmoja, kama hivi adhkari za baada ya sala za faradhi za kawaida hizi, na nzio takbira zile pia haziletwi kwa pamoja. Waqala aidan wa aktharu ahli alilmi ala at-takbir fi Eid al-Fitr min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ghayrihim fima dhakara Ibn al-Mundhir. Wengi katika ahlul ilmi kwa takbira hizo za Eid al-Fitri katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengineo katika aliyoyataja Ibn al-Mundhir. وقال ابن كثير في تفسير هذه الآية: ولهذا أخذ كثير من العلماء مشروعية التكبير في عيد الفطر من هذه الآية.
Kwa hiyo ndiyo maana wengi katika maulama wamesema ni sunna takbira katika Eid al-Fitri kwa aya hii, walitukmilu al-idda walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Qala al-Bukhari fi sahihihi fi babi fadli al-ilmi fi bab fadli al-amal fi ayyam at-tashriq. Al-Imam al-Bukhari ameweka mlango wake katika sahihi yake, babu fadli al-amali fi ayyam at-tashriq, mlango wa kuelezea fadla za kufanya amal katika siku za tashriqi. Qala qabla hadith Ibn Abbas, kabla hadithi ile ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi fadli al-amali fi ayyam al-ashr, katika kuelezea ubora wa kufanya amal ibada katika zile siku 10. Ma min ayamin al-amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, yani 10 dhil hijja. Qalu wala al-jihadu fi sabilillah, qala wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay. Hadha hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kuelezea fadla za kufanya amal katika siku zile za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Kwa mlango huu kwa kabla ya hadithi hiyo. Qala wa kana Ibn Umar wa Abu Hurairah yakhrujani ila suq fi ayyam al-ashr yukabbirani wa yukabbasu bitakbirihima. Alikuwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma wa Abu Hurairah radhiyallahu anhu wanatoka kwenda sokoni katika zile siku 10 za mwanzo za Dhulhijja, wanaleta takbira na watu nao wanaleta takbira kwa takbira zao, kila mmoja peke yake. Yakhrujani yukabbirani haina maana kwamba wanaleta kwa pamoja, la, kila mmoja analeta takbira kwa sauti ya juu, sokoni, barabarani. Qala al-Hafidh fi sharhihi lam arahu mawsulan anhuma, sikuona hiyo ni mausul kutokana na Abu Huraira na Ibn Umar, yani ni mawquf. Al-Hafidh yasema hii ni mawquf kwa Ibn Umar na Abu Huraira. وقال البخاري في أول الباب الذي يليه وكان عمر رضي الله عنه يكبر في قبته بمنى فيسمعه أهل المسجد فيكبرون ويكبر أهل الأسواق حتى ترتج منى تكبيرا. Alikuwa Umar radhiallahu anhu akileta takbir katika kuba lake. Kuba ni lile jengo lililojengwa kwa mduara juu likafunikwa sakafu. Kuba inajulikana, baadhi ya misikiti imejengwa ile ndiyo kuba. Kwa Umar radhiallahu anhu, khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akileta takbira katika hiyo kuba yake kule Muna, au hema, wanasema hema pia lililozungushwa juu pia wanaita kuba. Fayasmauhu ahlul masjid, wanasikia takbira hiyo watu wa msikitini. Fayukabbirun, na wao nao wanaleta takbira. Wayukabbiru ahlul aswaqi, watu wa sokoni masokoni wanaleta takbira. Hatta tartajja Muna bitakbiran, mpaka Muna inatoa sauti za hiyo takbira za watu. Irtijaji ni ile kutoa sauti ya ile sauti kubwa ya watu wanavyotoa takbira inasikika. وقد ذكر الحافظ في شرحه أنه وصله سعيد بن منصور وأبو عبيد القاسم بن سلام وميفني موصول حديثه. جاء التكبير في مصلى العيد عن أم عطية رضي الله عنها في صحيح البخاري قالت: كنا نؤمر أن نخرج أو أن نخرج يوم العيد، كنا نؤمر أن نخرج يوم العيد حتى نخرج البكر من خدرها، حتى نخرج الحيض، فيكن خلف الناس فيكبرن بتكبيرهم ويدعون بدعائهم يرجون بركة ذلك اليوم وطهرته. Ummu Atiya radhiyallahu anha anasema kunna nu'maru an nakhruja yawm al-Eid, tulikuwa tukiamrishwa tutoke siku ya Idi kwenda kusali Idi. Wanawake tuliamrishwa, tulikuwa tunaamrishwa tutoke siku ya Idi kwenda kusali salatul Eid.
Hatta nukhrija albikra min khidriha, mpaka tumtoe bikra katika stara yake. Wale wanawali walioko nyumbani ambao hawatoki, wale pia wanatakiwa watolewe wende wakasali Idi na Waislamu wengine. Hatta nukhrija alhuyadha, mpaka tuwatoe pia wanawake wenye hedhi. Fayakunna khalfa nnas, wao watakuwa nyuma ya watu. Fayukabbirna bitakbirihim, nao walete takbira kwa takbira za watu. Wayaduuna biduaihim, waombe nao kwa dua zao. Yarjuna barakata dhalika alyawm, hali ya kuwa wanatarajia baraka za siku hiyo, watuhuratahu, na utahara wake. Kwa hiyo wanawake pia ni sunna watoke kwenda kusali Idi na wanaume, hata wenye hedhi Mtume kawaamrisha watoke wahudhurie tu ile jamaatul muslimin, na wao waombe dua kule, walete takbira. Wao hawasali, wao hawaruhusiwi kusali, ni haramu wanawake wenye hedhi, lakini kuhudhuria wanatakiwa wahudhurie kule. Wajaa at-takbiru fi al-khuruji ila al-Eid wa fi al-musalla, imekuja takbir katika kutoka kwenda katika salati la Eid, wa fi al-musalla, na pale mahali pa kusalia salatu al-Eidain, watu walete takbira njiani wanapoelekea katika sala. Hizi zote ni sunna ambazo tumeziwacha. Zote hizi ni sunna ambazo tunazisoma katika vitabu alafu tunaziwacha hapa hapa, hatutekelezi. Hakuna mtu analeta takbira sokoni, barabarani katika sisi, isipokuwa wachache tu, illa man rahimallah, wachache tu. Lakini sokoni utamkuta mtu alete takbira hizi zaidi. Tunaona aibu, si ndio? Tunaona aibu, wengi ni hivyo. Tunaona aibu kuleta takbira, kumtaja Allah, tunaona wakati masahaba salaf walikuwa wakifanya hivyo, lakini sisi midomo yetu bado mizito. Idhan wajaa at-takbiru fi al-khuruji ila al-Eid wa fi al-musalla, imekuja takbira wakati wa kutoka kwenda katika sala ya Eid, pale katika kusali mahali pa kusalia sala ya Eid. Fa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma annahu kana yaghdu yawm al-Eid wa yukabbiru wa yarfa'u sawtahu hatta yablugha al-imam. Ibn Umar radhiyallahu anhuma alikuwa akirauka siku ya Eid na analeta takbira njiani, wa yarfa'u sautahu, na anainua sauti yake, hatta yablugha al-imam, mpaka ifike, yani afike imamu. Imamu akifika pale katika musalla, takbira zile za maamuma zinakatika. Rawahu Ibn Abi Shayba fi musannafihi bi isnadin sahih. Wa an az-Zuhri kana an-nasu yukabbiruna fil Eid hatta yakhrujuna min manazilihim hatta ya'tu al-musalla wa hatta yakhruja al-imam. Walikuwa watu wanaleta takbira katika sala ya Eid mpaka wakati wanapotoka katika nyumba zao, hatta ya'tu al-musalla, mpaka wafiki katika ule musalla wa Eid, wa hatta yakhruja al-imamu, pale katika musalla wanaendelea kuleta takbira mpaka atoke huyo imamu kwa ajili ya kusalisha sala ya Eid. Fa idha kharaja al-imamu sakatu, imamu akishatoka watu wananyamaza. Fa idha kabbara kabbiru, akianza imamu kuleta takbiratul ihram ya sala ya Eid na wao wanaleta takbira. Rawahu Ibn Abi Shayba biisnadin sahih.
At-takbiru al-mutlaq huwa alladhi yu'ta bihi fil awqati kulliha laylan wa nahara. Takbir mutlaq zilizoachiliwa ni zile zinazoletwa katika nyakati zote usiku na mchana. Hizi zinaitwa at-takbiru al-mutlaq. Wa yabda'u fi awwal al-ashr min dhil-hijja. Hii inaanza takbir mutlaq mwanzo wa kumi la mwanzo la Dhulhijja, tarehe moja ile ya kumi la mwanzo Dhulhijja inaanza takbir mutlaq. Wayantahi binihayati al-yawm ath-thalith min ayyam at-tashriq, kumalizika mwisho wa siku ya tatu katika siku za tashriq. Siku za tashriq ni zile zilizo siku tatu baada ya siku ya Eid al-Adha, siku ya tatu baada ya Eid al-Adha, siku ya tatu yake ndiyo mwisho wa siku za tashriq. Yani ile siku ya Eid haihesabiwi, Siku ya Eid haihesabiwi, siku tatu baada yake ndio zinaitwa ayamu tashriq. Wayadullu lahu atharu Abi Huraira wa Ibn Umar radhiyallahu anhuma Fi takbiri ayyam al-ashri, dalili ya hilo ni athari ya Abi Huraira na Ibn Umar radhiyallahu anhuma katika takbira siku zile 10 za mwanzo. Pia wa atharu Umar fi takbiri fi Muna, athari ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu kuleta takbira pale Muna. Waqad taqaddama dhikruhuma qabla qalil, imetangulia kutajwa athari hizo mbili kabla ya muda mchache. والتكبير المقيد هو الذي يؤتى به في أدبار الصلوات. تكبير مقيد zilizofungwa ni zile zinazoletwa mwisho wa sala, fi adbari salawati, baada ya sala tano, min fajri yaumi Arafa, hii zinaanzia alfajiri ya siku ya Arafa ila akhiri ayami tashriq, mpaka mwisho wa siku za tashriki tatu. Hiyo ndio takbir muqayyad. Qala al-Hakim fi al-Mustadrak fa amma min fi'li Umar wa Ali wa Abdullah ibn Abbas wa Abdullah ibn Mas'ud fasahihun anhum at-takbir min ghadati yawmi Arafa ila akhiri ayami at-tashriq. Ama kitendo cha Umar na Ali na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma na Abdullah ibn Mas'ud ni sahih anhum, kimesihi kwao takbira kuanzia asubuhi ya siku ya Arafa mpaka mwisho wa siku za tashriki tatu. Thumma dhakara dhalika biasanidihi ilayhim. وقد رواها عنهم ابن أبي شيبة في مصنفه وهو يشمل التكبير المطلق والمقيد. أثره hiyo inakusanya takbir mutlaq na takbir muqayyad. Wanzur Irwa al-Ghalil المجلد الثالث صفحة 25 بعد المئة. من صيغ التكبير ما جاء عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه كان يقول في تكبيره أيام التشريق. Katika matamshi ya takbira ni yaliyokuja kutokana na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba alikuwa akisema katika takbira yake siku hizo za tashriq, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Rawahu Ibn Abi Shayba biisnadin sahihin wa lahu siyaghun ukhra. Takbira ina matamshi mengine dhidi ya hii, ina matamshi mengine yaliyokuja kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Undhur Irwa al-Ghalil al-mujallad الثالث صفحة 25 بعد المئة إلى 26 بعد المئة. قوله ويسن الاجتهاد في العمل الصالح أيام العشر، ni sunna kujitahidi kufanya amali njema siku zile 10 za mwanzo za Dhulhijja. Wayusannu lijtihadu fil amali salih ayyam al-ashri, ni sunna kujitahidi kufanya amali njema siku zile 10 za mwanzo za Dhulhijja. Yadullu lidhalika hadithu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma min ayyam al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna siku zozote ambazo amali njema katika siku hizo anazipenda sana Allah kuliko siku hizi 10 za mwanzo, yani ayyam al-ashri, kuliko siku hizo 10 za mwanzo za Dhulhijja. Qalu ya Rasul Allah wala al-jihadu fi sabilillah, wasahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasul Allah, wala jihadi fi sabilillah pia si bora kuliko kufanya amal katika siku hizi? Qala wala al-jihadu fi sabilillah, wala jihadi fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa mtu aliyetoka kwa nafsi yake na mali yake akenda jihadi, falam yarji' min dhalika bishay, hakurejea na lolote, akafariki, mali yake ikapotea huko, huyu amali yake hii ni bora kuliko kufanya amali katika siku hizi 10 za mwanzo. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Abu Daud wa hadha lafdhuhu. Babu salati al-kusuf. Huu ni mlango wa salatu al-kusuf, sala ya kushikwa kwa jua au mwezi. Qauluhu wa waqtuhu min hini al-kusufi ila at-tajalli, wakati wake Ni tangu linaposhikwa hilo jua mpaka linapoachiliwa. Likishaachiliwa sunna ya kuswali sala hiyo imeisha. Wa hiya sunnatun muakkada hadaran wa safara hatta linnisa. Hii ni sunna yenye kukotezwa mjini na safarini, hata kwa wanawake wanatakiwa wasali nyumbani kwao sala hii. Wayusannu dhikrullahi wadduai walistighfar walitqi wassadaqa. Ni sunna kumtaja Allah ikitokea jambo hilo la kupatwa kwa jua, ni sunna kumtaja Allah, kumuomba maghfira, kuwacha huru watumwa, kutoa sadaka. Wala tuadu in sulliyat walam yatajalla, haitarejeshwa ikiswaliwa na halijaachiliwa hilo jua, haitarejeshwa ile sala. Bali yadhkuruna Allah, bali watamtaja Allah, wayastaghfirun, watamuomba maghfira, hatta yatajalla, mpaka achilie jua hilo. Waqtu salati al-kusufi yabda'u bihusuli al-kusuf wa yantahi bitajallihi wa intihaihi. Wakati wa sala hii, sala ya kushikwa kwa jua, ni unaanza kwa kupatikana hiyo kusufu, hiyo kushikwa kwa jua, na unamalizika kwa kuachiliwa na kumalizika kushikwa huko kwa jua. Yadullu lidhalika hadithu Abi Bakrata radhiyallahu anhu wa fihi inna ash-shamsa wal qamar la yankasifani limauti ahadin fa idha ra'aytumuha fasallu wad'u hatta yankashifa ma bikum. Mtume anasema jua na mwezi hazishikwi kwa kifo cha yoyote. Fa idha ra'aytumuha, mkiona tukio hilo, fasallu, salini salatul kusuf, wad'u, muombeni Allah, hatta yankashifa ma bikum, mpaka iondoke hiyo hali iliyo mnayoiona kwenu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Salatul kusufi sunnatun muakkada. Salatul kusuf ni sunna yenye kusisitizwa. Hadithi hii Mtume alisema wakati kifo cha mwanawe Ibrahim alayhi salam alipofariki, wale watu wa kijahilia wakasema hivi kwamba jua limeshikwa kwa sababu ya kifo cha huyu mtoto wa Mtume Ibrahim, lakini Mtume akakataa jambo hilo, ndo akasema inna shamsa wal qamara la yankasifani limauti ahadin wala hayati fa idha ra'aytumuha fasallu wad'u hatta yankashifa ma bikum. Salatul kusufi sunnatun muakkada, ni sunna yenye kusisitizwa, liamri nabii sallallahu alaihi wasallam biha fi hadithi Abi Bakra wa Abi Mas'ud wa Ibn Umara wal Mughira ibn Shu'ba wa Aisha radhiyallahu anhum, wa kulluha fi sahih al-Bukhari. Mtume ameamrisha sala hiyo kwa hadithi ya Abi Bakra na Abi Mas'ud al-Badri na Ibn Umar na al-Mughira ibn Shu'ba na Aisha radhiyallahu anhum, na hadithi zote hizo ziko katika sahihi al-Bukhari. Yadullu lidhikri wad-du'a wal-istighfari hadithu Abi Musa radhiyallahu anhu. Inafahamishwa hiyo kumtaja Allah na kumuomba na kufanya istighfar, hadithi ya Abi Musa radhiyallahu anhu. Wa fihi fa idha ra'aytum shay'an min dhalik fafza'u ila dhikrillah wa du'aihi wastighfari, mkiona kitu katika hilo fafza'u ila dhikrillah, kimbilieni kumtaja Allah na kumuomba maghfira. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa yadullu lis-sadaqa, na dalili ya sadaqa hadithu Aisha radhiyallahu anha, wa fihi fa idha ra'aytum dhalik fadhkuru llaha wakabbiru wasallu watasaddaqu, mkiona hivyo jua limeshikwa au mwezi, mtajeni Allah, fanyeni takbira, salini, toeni sadaka. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wayadullu lil'itqi hadithu Asmaa binti Abi Bakr radhiyallahu anhuma, dalili ya kuacha huru watumwa ni hadithi ya Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anhuma qalat laqad amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bil'itaqa fi kusufi shams, ameamrisha Mtume sallam kuacha huru watumwa katika kusufi shamsi, jua likishikwa. Rawahu al-Bukhari.
Idha fazi'a min salati al-kusufi wal-kusufu baqin lam yatajalla ustumira hatta ila ala dhikrillah. Watu wakifadhaika wakikimbilia kusali salatul kusuf na jua bado lime idha faragha, jazakallahu khair. Idha faragha min salati al-kusufi wal-kusufu baqin, akimaliza au ikimalizwa, idha furigha min salati al-kusufi, ikimalizwa salatul kusuf, wal-kusufu baqin, na hali kusuf jua bado limebakia kushikwa, lam yatajalla, halijaachiliwa, ustumirra ala dhikrillah, pataendelewa kumtajwa Allah wa duaihi, na kumuomba, wastighfarihi, na kumuomba maghfira, hatta yahsula tajalli, mpaka ipatikane hiyo kuachiliwa. Yani baada ya watu kumaliza sala lakini bado jua limeshikwa hivyo hivyo, wataendelea pale pale misikitini kumtaja Allah, kumuomba, maghfira, mpaka ipatikane hiyo kuachiliwa. Liannahu qad umira inda alkusufi bisalati wadhikri wadduai walistighfar, sababu imeamrishwa wakati likishikwa jua kusali na kumtaja Allah na kumuomba maghfira. Waqad uddiyat salatu, sala ishatekelezwa. Wala dalila yadullu ala i'adatiha, hakuna dalili inayofahamisha kurejeshwa tena, kurudiwa tena ile swala. Hakuna dalili inayosema kama jua halijaachiliwa basi swala iendelee, irudiwe tena. Hakuna dalili hiyo. Idhan sala ni ile ile. Fayastamiruna ala dhikri, sasa wataendelea kumtaja Allah, waduai, na kumuomba, walistighfari, na kumtaka maghfira, hatta tajalli, mpaka kuachiliwa hilo jua au mwezi. Qawluhu wayunadi laha, wayunadi laha as-salatu au as-salatu jamia, atailingania sala hiyo kwa kauli hii as-salatu jamia, sala ni jamia. Hii ndiyo adhana yake, adhana ya salatul kusuf wal khusuf, as-salatu jamia. Yule mwadhini aseme hivyo, watu wanajua kwamba kuna salatul kusuf huko inasaliwa, wanatoka majumbani kwenda misikitini. Wayunadi laha as-salatu jamia. Wayusalli rak'ataini, atasali rakaa mbili, yajharu fihima bilqiraa, atasoma kwa nguvu, atasoma kwa nguvu, iwe ni usiku au ni mchana. Wayutilu alqiraa warukua wassujuda, atarefusha qiraa, atasoma sana, atarefusha na rukuu pia atarefusha na sujud. Kullu rak'atin biruku'aini, kila rakaa moja kwa rukuu mbili, kila rakaa moja rukuu mbili. Lakin yakunu fi thaniyati duna alula, lakini inakuwa ile rukuu ya pili ni chini ya ile ya mwanzo. Rakaa ya mwanzo rukuu inakuwa ndefu zaidi, rakaa ya pili ile rukuu ya pili, si rakaa ya pili, rukuu ya pili inakuwa fupi kidogo. Yani anasoma sura ndefu Fatiha, alafu na sura moja ndefu Bakara, alafu ana rukuu. Akishainuka asoma tena Fatiha na sura ndefu kuliko, yani chini kuliko ile, alafu anarukuu tena, akiinuka sasa ndiyo sujud. Kwa hiyo rakaa mbili kwa rukuu nne, si ndio? Thumma yatashahadu, kisha atasoma tashahud, wa yusallimu, atatoa salamu. Wa intajalla fiha atammaha khafifa, likiachiliwa lile jua ndani ya sala ataikamilisha sala khafifa, kwa haraka haraka. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, fasallu wad'u hatta yankashifa ma bikum, salini na muombeni Allah mpaka iondoke hiyo hali mlionayo. Yadullu linnidai laha biqaulihi as-salatu jamia, dalili ya kuilingania sala hiyo kwamba as-salatu jamia, hadithu Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma qala lamma kasafat ash-shamsu au kusifat ash-shamsu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nudiya inna as-salata jamia, liliposhikwa jua katika zama za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kulilinganiwa hivyo, inna salata jamia, sala ni yenye kusimama, yani watu waje sala ya jamaa isaliwe salatul kusuf. Rawahu al-Bukhari Wa Muslim. Salatul kusufi rak'atani, sala hii ni rakaa mbili. Yaqra'u ba'da takbirati al-ihram surat al-Fatiha, atasoma baada ya takbiratul ihram suratul Fatiha. Thumma yaqra'u wa yutilu al-qira'a, kisha atasoma sura nyingine atarefusha kusoma kama suratul Baqara nzima. Thumma yarka'u, kisha atarukuu, wa yutilu ar-ruku'a, na atarefusha kurukuu. Thumma yarfa'u, kisha atainuka, wa yaqra'u al-Fatiha wa ghairaha, atasoma suratul Fatiha na sura nyingine. Wa yutilu alqiraa wa hiya duna alqiraati alula, atarefusha qiraa katika hii baada ya rukuu ya pili atarefusha pia qiraa, lakini ni duna alula, baada ya rukuu ile ya kwanza. Halafu atainuka asome tena Fatiha na sura nyingine, lakini iwe ni kidogo kuliko qiraa ya sura ya mwanzo. Thumma yarka'u wa yutilu arrukua wa huwa duna arrukui alawwal, kisha atarukuu tena atarefusha kurukuu na itakuwa ni chini ya rukuu ile ya mwanzo. Thumma yarfa'u, kisha atainuka. Thumma yasjudu sajdatain, kisha atasujudu sijda mbili. Thumma arrak'atu thaniya kalula, kisha rakaa ya pili kama hii ya mwanzo. Illa annaha aqallu minha, isipokuwa rakaa ya pili inakuwa ni ndogo kuliko hii ya mwanzo. Yadullu lidhalika hadithu Aisha radhiyallahu anha wa fihi thumma qama fasalla wa qama an-nasu waraahu, kisha mtume akasimama akasali na watu wakasimama nyuma yake. Faqama qiyaman tawilan, mtume akasimama kisimamo kirefu. Thumma rakaa ruku'an tawilan, kisha akarukuu rukuu ndefu. Thumma rafa'a, kisha akainuka. Faqama qiyaman tawilan, akasimama kisimamo kirefu. Wa huwa duna alqiyami alawwal, na hiki ni chini ya kile kisimamo cha mwanzo. Kisimamo cha pili kinakuwa kifupi kidogo. Thumma rakaa ruku'an tawilan, kisha akarukuu tena rukuu ndefu. Wa huwa duna arrukui alawwal, na hii ni chini ya rukuu ya mwanzo. Thumma rafa, kisha akainuka. Fasajada sujudan tawilan, akasujudu sijda ndefu. Thumma qama, kisha akainuka. Faqama qiyaman tawilan, akasimama kisimamo kirefu rakaa ya pili. Wa huwa duna alqiyami alawwal, na hii ni chini ya kisimamo kile cha mwanzo, inakuwa ni kifupi kidogo. Thumma rakaa ruku'an tawilan, kisha akarukuu rukuu ndefu. Wa huwa duna arrukui alawwal, na hii ni chini ya rukuu ile ya mwanzo. Thumma qama qiyaman tawilan wa huwa duna alqiyami alawwal, kisha akasimama kisimamo kirefu, na hiki ni chini ya kisimamo cha mwanzo. Thumma rakaa ruku'an tawilan, kisha akarukuu rukuu nyingine ndefu. Wa huwa duna rukui alawwal, hii ni chini ya rukuu ya mwanzo. Thumma sajada, kisha akasujudu. Wa huwa duna sujudi alawwal, na hii ni chini ya sujudi ya mwanzo, inakuwa sijda fupi kidogo. Thumma nsarafa, kisha akamaliza sala. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wayadullu liljahri bilqiraati fiha hadithu Aisha, inafaa dalili ya kusoma kwa nguvu imamu katika sala hii ni hadithi ya Aisha radhiyallahu anha qalat jahara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi salati al-khusufi biqiraatihi, alisoma kwa nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala hii ya khusuf, kushikwa kwa jua au mwezi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Idha hasala tajalli, ikipatikana kufunuka au kuondoka ile hali ya kushikwa kwa jua au mwezi, wa huwa fi salati al-kusuf, na yeye bado katika sala ile ya kusuf, atammaha khafifa, ataikamilisha sala khafifa, hatairefusha. Lianna nihayata waqti salati al-kusuf at-tajalli, sababu mwisho wakati wa sala hii salatu al-kusuf ni kuachiliwa lile jua au mwezi. Waqad hasala, laisha patikana. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam fasallu wad'u hatta yankashifa ma bikum, salini na muombeni Allah mpaka iondoke hiyo hali mlionayo. Wataqaddama qariban, imetangulia hadithi hii hapo karibu. Wa mithlu dhalika ma law ghabati shamsu au ghaba alqamaru wa huma fi hali kusuf, na mfano wa hivyo lau jua lilipotea au mwezi ulipotea, wa huma fi hali.